Malizika Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, ushindi wa magoli 4-0. Tupo na Movich hapa, tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo mzima, namna ambavyo wananchi sasa hivi mmekaa juu pale kileleni.
Na baridi hili kileleni kuna tuongezewe makoti na bwana, kama wenzetu akipoteza kesho ndo basi, ila kama watashinda sio kinyonge, yani
Muongezewe makoti. Mbona kinyonge? Au huoni Tabora
tatizo wakicheza na Tabora, Tabora wanaambiwa wachezaji si vibali, sijui imekuwaje, sababu zinakuwa ni nyingi.
Sababu zinakuwa nyingi.
Na sisi hatuombei kesho Simba poteze, sisi nataka ashinde ili muume tarehe 8 mwezi wa 3, si kesho kutwa
Kwamba nyie hamtaki apoteze point kwa yoyote.
tutakavomtandika goli 3 goli 4 pale, si muume vizuri. Unajua ukipoteza mbele ya mtani wako inauma zaidi kuliko kupoteza kwa mtu mwingine. Ila akifungwa tutamzomea, maana si kubwa jinga. Yaani ukifungwa tutakuzomea.
Sasa Movich mnyama unamwona akipoteza na kati safari kasema wakubali. Ape kipa ape beki.
Hawakubali kufanyaje? Hawakubali kufungwa na Yanga au ilikuwa mara moja, ikawa mara mbili, wakasema haiwezekani, ikawa mara tatu, wakasema haiwezekani, ikawa mara nne.
Kwa tena mara ya tano na Yanga wanasema dharau.
Wakasema tu haiwezekani. Kwa hiyo labda ungekuja na neno jipya zaidi. Ila lakini kama neno lao ndo hilo hilo, haiwezekani, haiwezekani, basi wataendelea kuimba hivyo hivyo. Lakini sisi tarehe 8 tuna jambo letu mapema sana.
Lakini pia wanaonekana kuimarika upande wa pili licha wao kusema, lakini unaona the way ambavyo wanacheza na mpaka tunapozungumza wanashinda
Wanashinda moja. Yaani kuimarika kwa mara mwisho Simba kushinda 4-4 lini? Maana Yanga anakuwa na consistency, anashinda 4 5 4 4 4 5. Yeye lini akaa na hiyo consistency ya mechi mbili hata mfululizo ashinde 4-4.
wao wanadai tofauti yao na nyie ni kwamba wao wako robo, nyie kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Robo kwenye nini? Ukiishia makundi ni sawa na bingwa wa shirikisho. Sio maneno yangu, ni maneno ya nani? Au mtunzi kumbukumbu. Msemaji wao alisema hivyo.
Sulimu unateleza, lakini pengine anateleza.
Utelezi ndio inavyokuwa. Kwa wao ili watunyamazishe sisi wafike finali wachukue na kombe lenyewe. Alafu waje huku waseme kweli akinitambia mimi nitanyamaza. Yaani ki football.
Ila kwa sasa hivi hana cha kuwaambia.
Ila sasa kaka ule fika robo tena kule kwa watu waliofeli. Huko kwa watu waliofeli. Sisi tumeenda tumefika finali, mabingwa walikuwepo kule, mabingwa wanakwambia. Sasa hivi kule kwao kuna mabingwa. Kaka, Yanga tumeshinda goli 4 dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini kakutana na ubora zaidi. Yaani Yanga hii ni bora zaidi kwa sababu inatengeneza nafasi, inakulazimisha wewe kufanya faulo, inakulazimisha wewe kufanya makosa. Huo ndio ubora wetu ambao unaonekana.
Hapo kwenye foul Movich, kuna watu wanadai penalti ambayo mlipewa leo waliofunga Pacome Zouzoua.
Zote ni clear penalty, zote ni clear penalty.
Wanasema kuna namna
Kasema nani? Yani kasema nani? Tale saa 5 sinarudishwa.
upande wa pili. Kwamba kakae kwenye marudio angalie.
Angalia marudio saa 5 sina, sisi tuko hapo uwanjani. Mimi niko uwanjani lakini nimeangalia miguu.
Wewe umeionaje?
Mimi nimeangalia miguu nimeona akacheza foul. Clear foul. Clear foul kabisa, kabisa.
Kwamba ilistahili kuwa penalti.
Tena sio penalty. Ilikuwa na kadi nyekundu. Sio tu penalty, ilikuwa na kadi na red card.
Ilistahili kuwa na red card.
Sasa unaposema sio penalty, yani anyway, sawa tuaache kwanza. Tuaache lakini
Movich, ligi sasa hivi inakwenda kupamba moto. Mwezi wa tatu mnakwenda kucheza na mtani mnyama Simba, na umesema hapa unaiona nafasi ya Yanga kufanya vizuri, pengine mechi ile inaweza kaja kuamua ubingwa msimu huu. Kwa namna ambayo
sio mechi hiyo. Naweza tusifike tarehe 3 mwenzetu akawa kapoteza kwa mwendo wake ile, kwa yale magoli yake ya dawa, babu ni bebe, goli moja chali.
unaliona likitokea,
Tunaita magoli ya nguvu ya kiume. Yale magoli ya nguvu ya kiume. Magobole, yani ukishapiga moja ndo basi. Kaka, tarehe 3 tunaweza tusifike mwezi wa 8. Tunaweza tusifike.
Mnyama anaweza akaangusha point.
Anaweza kaa tayari kashabwaga majanga. Tarehe 8 mwezi wa 3.
Mbona kama ushaanza kuingia na kitete
Kaka, mimi katika timu ambayo hata ukiniamsha, yani sasa hivi tumemaliza, nipige simu hapa kwa wachezaji, jamani hebu njooni kuna mechi na Simba.
chachapo hapo,
Yaani chap chap, wao wanakuja na washughulikia, wanaendelea na mambo yao.
na nyie mtakuwa wenyeji, kwa hiyo mtaamua mechi mcheze wapi.
Wao tunalinda sisi. Wamelinda wao tumewafunga.
Lakini
Tunalinda sisi sasa hapa hamna kuloga, hamna kubadilika, si njia kupita kule hakuna. Unafikiri inakuwaje? Yaani tukilinda sisi wanakula goli 5. Ha?
Movich ushindi wa goli 4, Dube tena ameshindwa kufurukuta siku ya leo. Hii ina maana kwamba tumrudishe kule kwa yule mtumishi.
Ila kaisaidia timu yake imepata ushindi. Hapana, hapana. Unajua jinsi inavyokuwa. Manager. Heshima yako bwana. Unajua timu inavyokuwa inavyocheza. Nikwambie tu, tusimlaumu Dube tukampa pressure. Kuna wachezaji wanaweza kukaa zaidi hata mechi 10, 15, 20 na wako Ulaya na wanalipwa dola. So Kuna mchezaji mimi ni Chelsea, nitolee mfano timu yangu. Kuna mchezaji kama Jackson, mimi linanikera kweli kweli. Yaani linanikera kweli kweli. Unaweza ukalipa nafasi yeye na goli kama juzi na Man City ile. Sawa, umepewa pasi, si una slide unafunga, kangaika kule kangaika kule, mwisho wa siku akafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kwangu mimi, nikwambie kwangu mimi, kwa mtu kama Prince Dube kaisaidia timu yake imeweza kupata ushindi, inatosha. Kwangu mimi inatosha.
Bwana, shukrani.
Yes, inatosha.